Tuwatazame Yanga na mchezo wao wa hapo kesho. Unadhani unakuwa ni mchezo wa namna gani? Hususan tumetoka kumsikia rais wa klabu ya Yanga akisema kwamba anaiona fainali itafika ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Hii ni kama nanili wanasema mind games.
Yeah, no. No, hamna mind games hapo. Ndio ukweli. Sawa, ndio ukweli kwa sababu ukiangalia si ndio timu zilizocheza kwenye finali ya African Football League. So there's a good chance hilo likajirudia hata huku pia kwa sababu last season nadhani Sundowns walifika nusu finali. Ahli wakafika finali. Na katika miaka 5 iliyopita Ahli nadhani finali wamefika tatu sijui mbili, wamebeba nadhani kwa mfano Pitso wakati ule alibeba mara mbili. So nadhani kwangu mimi Yanga whether wanashinda au hawashindi huu mchezo sio, it shouldn't be a big deal. Kwangu mimi nahitaji kumuona kocha Miguel Gamondi akiwapa nafasi wachezaji wengine ambao hawapati sana nafasi. Mtu kama I would like 90 minutes kwa mtu kama Clement Mzize. I would like 90 minutes kwa of course hilo linaweza lisitokee, lakini kuna wachezaji ambao hawaonekani kabisa, the likes of kina, nachelea kuwataja majina kwa sababu maybe inawezekana huyu mchezaji hayuko hata kwenye kikosi cha ligi ya mabingwa and what not, lakini ambacho nahitaji kuona ni dakika zikiwa spread kwa wachezaji wengine wale ambao wamekuwa hawapati nafasi, kwa sababu hilo litasaidia kukeep wengine fresh, lakini litasaidia pia kujenga team spirit, kwa sababu who knows, sometimes your normal performers kwenye safari yako wanaweza wasikusaidie. Kama unakumbuka last season kuna game moja ambayo Yanga walikuwa wanacheza na nadhani ni wale Marumo Gallants. Aliingia Bernard Morrison ambaye hakuwa na msimu mzuri, lakini kuingia kwake kwenye ile game kulikuwa na msaada mkubwa sana kwenye ile particular game, na sio mchezaji ambaye alikuwa ameisaidia sana Yanga katika mashindano ya kimataifa ama overall, lakini kwenye ile game he was clutch. Kwa hiyo hata hilo natamani kuliona likitokea kwa wachezaji wengine ambao wamekuwa hawapewi nafasi, ili wawe tayari pale ambapo your performers hawako tayari katika nyakati ambayo ni crucial zaidi. However, tunahitaji kuwapongeza Yanga kwa sababu unajua wamefanikiwa katika malengo yao tena kwa muda ambao ni wa haraka, which is credit to them, na hawadaiwi chochote, to be quite honest, kwa sababu inawezekana watu labda wanasahau umaskini wa mafanikio ya Yanga kwenye mashindano ya vilabu ambao walikuwa nayo. Just imagine toka mwaka 98 wameingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye msimu huu. Unajua mtu ambaye amezaliwa mwaka 98 mwaka huu anaweza akaoa au kuolewa. Huo ndio muda mrefu ambao hii klabu imekuwa haifanikiwi kimataifa. So for them kuja first time of asking wanafanikiwa namna hiyo, credit to them. Finali ya msimu uliopita of course inaweza ikawa imesahaulika by now, lakini ukiwa una chart progress ile ya uongozi huu kwamba mafanikio, wamefika finali, wameingia robo finali, that's a good thing, ni kitu kikubwa sana, na inawezekana labda watu wanapaswa kuelewa kwa nini mashabiki wa Yanga this excited. Of course hata mimi kama sijawahi kwenda labda Old Trafford nikafika pale kwa mara ya kwanza, I'll be excited obviously, ni kawaida. So mashabiki wenzangu wa Simba wawe waelewa pia kwamba hivi vitu havikuwa vimezoeleka, so wakati mwingine tambo zile ama vijembe vinapokuwa vinavuka mpaka, it should be understandable.
Na tukimalizia, unadhani Yanga mafanikio haya ambao wako nayo sasa hivi wanatembea, bado wanatembea kwenye ile cheni ya mafanikio ya msimu uliopita?
Unajua mafanikio ni tabia na tabia huwa inaambukiza. Ndio maana hata mtoto wako kwa mfano shuleni akiwa na marafiki wabaya utamwasa kwamba bana, hapana, tafuta marafiki wazuri, kwa sababu unajua kwamba huyu ataambukizwa tabia mbaya. So ambacho hata isingekuwa mimi kuwasifia Yanga, angewasifia mtu mwingine, bado ungebaki kuwa ukweli kwamba as days go wana set their own standard ambayo watu wengine wakija wanajua kwamba this is the standard. Umeelewa? Unapo wewe as a coach umefika umeikuta timu imefika finali, that's the standard kwamba okay, natakiwa ni match haya mafanikio. Umefika kwa mfano kocha mwingine, because Gamondi hatokaa Yanga forever, atakuja, lakini hii it's on record kwamba Gamondi katika msimu wake wa kwanza kaifikisha Yanga robo finali, katika msimu wake wa kwanza labda kaifikisha Yanga nusu finali. So that's a standard ambayo mmeset. So Hata Simba waliset hiyo standard na kufanya iwe kawaida kwao kuingia robo finali. Ndio maana sasa hivi Benchika yeye anachodaiwa sasa hivi ambacho kitakuwa outstanding ni kuifikisha timu nusu finali. Kama akiifikisha timu nusu finali atasifiwa kwamba bwana umefanya kitu ambacho hakijawahi kutokea katika history era hii ya ligi ya mabingwa. So ambacho na wasifu Yanga ni kwamba uongozi huu umeset standard, and of course uongozi hautokaa milele. So hata utakapoondoka muda wake ukifika, wale wengine watakaokuja watakuwa wanajua kabisa, watakuwa hawana doubt. Of course issue ya kuweka standard, kwa mfano sisi mashabiki wa Man United we all know standards zilivyoshuka kwenye timu yetu sasa hivi. Kuna vitu kwenye timu kubwa haviruhusiwi kutokea. Kwa mfano timu kubwa kwenye dabi unafungwa goli 5. Yes, it happens, lakini haipaswi kutokea tena sasa kwamba bwana nyinyi ndo mmekuwa dozi zenu mnafungwa 5-5 kila siku. So wameset standard nzuri sana kwamba hii ndio standard ya uongozi wetu pale ambapo tunapima mafanikio unatakiwa uyapime kwa level hii, and it's a good thing.
Bwana Jeff, nikushukuru sana.
Shukran na.
Asante bwana. Mtazamaji, huyo ni Geoff Lea, mchambuzi wa soka akitupatia maoni yake kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, lakini pia akigusia mchezo wa kesho wa Al Ahly dhidi ya Yanga, mchezo ambao kwa Young Africans wao tayari wamekwisha kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Simba ni mchezo wa kufa na kupona. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.